Hawatuthamini. Kama ungekuwa watuthamini na kutuheshimu, wangetutaarifu dhidi ya klabu yetu na kwenda kucheza tarehe 25 dhidi ya Yanga. Matokeo yake tunaona pale uwanjani wamejazana pale juu na wamevaa beji, maana yake taarifa ya kuwa kuna mchezo walikuwa nayo. Kwa nini sisi wanachama walitudanganya mechi hakuna, na wakakubali kupeleka mechi timu uwanjani? Maana yake waliandaa timu kwenda kutoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake waliandaa timu kwenda kufungwa na Yanga Afrika. Unakwenda kucheza dabi, wachezaji wana njaa, hujawapa mishahara, hujawapa posho, hali ya kuwa mwekezaji wetu ametoa pesa wiki mbili kabla, na wakati huo very good enough, pesa za CAF zimeshaingia. Kwa nini kutoa mishahara na posho kwa wachezaji wakacheza wameshiba uwanjani, ili wakafia uwanjani wakijua kuna kitu wanapambania baada ya familia zao kushiba? Leo unakwenda kupambana na Yanga ambayo jana yake bosi wao ametoa bilioni 1 kuwapa wachezaji, wewe unakwenda na njaa yako, unafikiri utashinda kama hao? Maanake viongozi wetu wametukosea na jinsi ambavyo hatuheshimu na hawatuthamini mpaka leo hawajaomba radhi. Tunashangaa kwa nini mpaka dakika hii wamekaa pale ofisini, wapo pale, wanapaswa wajiuzuru wote, wakae pembeni, wameshindwa kazi, wameshindwa kazi. Pale kuna bodi ya wakurugenzi, kuna imegawanyika maeneo mawili. Kuna bodi ambayo inawakilishwa na mkurugenzi, inawakilishwa na mwenyekiti wa bodi mwekezaji Mohamed Dewji Mo, lakini pia kuna upande wa wanachama wa asilimia 51. Sisi tunataka watu wote wa bodi wote wajiuzuru wote, upande wa mwekezaji wale wote watu wake wa bodi pia sio wafanyakazi kazi bora, apige panga wote wakae pembeni, wakina Trageni wakae pembeni. Mwenyekiti wa bodi aunde bodi mpya, achague wajumbe wake wengine wenye uwezo, wenye maarifa, wenye hali na wenye uchungu na Simba.